Ebana, mambo vipi vipi vipi? It's another time, it's another very very beautiful time, ladies and gentlemen. And you know what? Sasa kati ya story ambayo nakuletea leo ni story ambayo of course kama wewe ni shabiki wa Rema utabaki na huzuni kidogo, lakini pia utabaki na maswali mengi kidogo na utajiuliza kwa nini Rema ameamua kufanya uamuzi mgumu kama huu. Of course kupitia kwenye Instagram page yake yeye ametuambia kwamba inabidi achukue muda kwa ajili ya kujipumzisha kwa sababu amekuwa akifanya shows tofauti tofauti, yani shows mfululizo. Kwa hiyo ni muda wa yeye kuweza kupumzika, ambapo kupitia kwenye Instagram page yake aliandika hivi: "Breaks my heart to see that I won't be performing anywhere this December. Been years of touring. I've ignored my health and I need time to recuperate. 2024 we go again. Love." Oh my God. Oh, this is really hard, guys. It is really so bad. Anyways, lakini pia Davido alikuja aka comment pia naye kupitia kwenye Insta story yake akijaribu kuelezea kwamba vitu ambavyo amefanya this time of course ni vitu vikubwa sana na kweli anahitaji apumzike kwa sababu ni kazi kubwa ambayo aliweza kuifanya. Davido aliweza kuandika hivi: "The job ain't easy, physically and mentally. You've done Africa and the world proud beyond expectations. Get some rest, King. He is Rema. Come back stronger." Of course ni ameweza kumwambia kwamba amefanya kazi ambayo ni kubwa sana ya kuifanya Africa iwe proud bila expectations, si ndio? Lakini pia akamwambia inabidi upumzike, mfalme Rema. Rema ni mfalme, lakini pia ni mtu ambaye anaongoza kwa kusikilizwa kwa mwezi na watu wengi sana huko Spotify, na yeye ndo anashika namba 1. Oh my God, this is really big, eh? Aha. Lakini pia kati ya vitu ambavyo ulikuwa uvijui ni kwamba Rema aliweza kushinda tuzo ambapo ilikuwa ni usiku wa Novemba 19. Mziki of course mkali wa Afrobeats kutoka nchini Nigeria, hapa nikimzungumzia Rema, aliweza kushinda tuzo ya wimbo bora wa mwaka kupitia Calm Down kutoka Africa. Of course aliweza kung'ara sana. Lakini pia kati ya vitu ambavyo ulikuwa haujui pia, of course hizo zilikuwa ni tuzo za Billboards za 2023. Kati ya vitu vingine ambavyo aliweza kuvifanya Rema, of course kama unakumbuka, aliweza kutumbuiza kwenye usiku wa kihistoria wakati mshambuliaji wa Argentina na Inter Miami Lionel Messi akitangazwa kuwa mshindi wa tuzo za Ballon d'Or 2023 kwa mara ya 8 pale mjini Paris baada ya kusaidia taifa lake kushinda kombe la dunia nchini Qatar mwaka jana, si ndio? Lakini pia Rema aliimba wimbo wake maarufu sana kama Calm Down na kuwa msanii wa kwanza wa Kiafrika katika historia kufanya show kwenye Ballon d'Or. Kwa hiyo Calm Down ambao ni wimbo ambao una mafanikio makubwa sana ambao umeweza kusababisha Rema kutajwa katika vipengele vingi vya kuweza kuwania tuzo ikiwemo ile tuzo ya Billboard ambayo aliweza kupata kupitia wimbo wake wa Calm Down. So guys, that is for today, and make sure kwamba una subscribe kama bado hujasubscribe ili uweze kupata notifications pale ambapo tunakuwekea habari mpya every single day. And let me sign out. I love you and bye bye.